Mheshimiwa George Ngassa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 342 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa uunganishaji umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 kwa maeneo yote ya mjini na vijijini, wateja wengi sana walijitokeza, na bei ziliporudi za awali, wateja takriban 80,000 walibaki bila kuunganishiwa umeme na walikwisha lipia huduma hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, msimamo wa serikali uliotekelezwa na TANESCO ulikuwa ni kuwaunganishia umeme wateja wote waliolipia shilingi 27,000 bila kuongeza malipo yoyote hadi kufikia tarehe 30 Aprili 2023, wateja wote waliolipia shilingi 27,000 kabla ya Januari 2022 walikwisha unganishiwa umeme bila kulipa gharama za ziada. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ngassa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze meneja wa TANESCO wa wilaya ya Igunga kwa hatua kadhaa ambazo ameendelea kutupa ushirikiano katika kutatua tatizo hili kwa niaba ya serikali, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na changamoto hii ambayo ya malipo ilijitokeza, lakini pia kumekuwa na changamoto ya kukatika umeme kwa mara kwa mara pale katika mji wa Igunga, hususan mjini kati pale maeneo ya Mwamashimba, Igurubi, Nanga, Bukoko, Itumba na Nungu. Je, nini kauli ya serikali au mpango upi wa serikali katika kutatua hii changamoto ya dharura ambayo inaathiri shughuli za kiuchumi za wananchi? Swali la pili, ukiangalia katika utekelezaji wa mipango hii ya serikali pale katika jimbo letu, kulikuwa kuna mpango pia wa serikali kuongeza nguvu kwa kujenga kituo cha kuzalisha umeme. Je, serikali ina mpango gani katika hili? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze mbunge Ngassa kwa sababu ni mfuatiliaji mzuri sana wa miradi ya maendeleo katika jimbo lake. Kuna wakati hata mimi alichukua kutoka Wizara ya Madini kwenda kumsaidia changamoto za wananchi wake. Kuhusu swali lake la kwanza, napenda kumjulisha kwamba serikali imeanza kutekeleza mradi wa gridi imara wenye thamani ya shilingi bilioni 500 ambao utakwenda kujenga kwanza vituo vya kupima, vya kupoza umeme katika kila wilaya, lakini pili kujenga njia ya kusafirishia umeme, na tatu kufanya marekebisho makubwa kwenye njia ya umeme ili umeme nchini uwe wa uhakika. Lakini pia bwawa la Nyerere litakapokamilika, nadhani hiyo adha ya kukatika katika kwa umeme itakuwa ni historia. Kwa swali lake la pili kuhusu hawa wananchi ambao anasema waliahidiwa kuunganishiwa umeme, ni kwamba Wizara ya Nishati inaendelea na mchakato, na mchakato huo utakapokamilika watafahamishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.